Umekuwa wa pili.
Okay, refari yule yule ambaye aliwanyima goli Yanga msimu uliopita ndio huyu leo hii pia amekuwa refari katika mchezo wenu, labda alikuwa sawa katika dakika zote 90?
Hatuna Kisugu.
Mimi nafikiri mwandishi, nyinyi mmekuwa mashahidi na mpira mmeona. Nimesema Uafrika umekwenda kufanya maamuzi ya mechi. Uafrika umekwenda kufanya maamuzi ya mechi.
Mechi Kisugu.
Kwa maana hiyo refari kawadhulumu leo.
Sijazungumzia refari. Nimesema Uafrika umekwenda kutoa maamuzi ya nini?
Jua mechi.
Umeulizwa kuhusu refari, umeridhishwa na maamuzi?
Yeye ndo alipewa dhamana, yeye ndo alikwenda kuamua, yeye ndo alikwenda kutafsiri sheria 17.
Nzuri Kisugu.
Kwa hiyo mizali tafsiri sheria 17 amekwenda kutafsiri, sisi tumekubali, tumefungwa, tumekubali kwamba sisi nafasi ya pili.
Wametunyonga Kisugu.
Otherwise nimesema tunarudi kujipanga. Bado ligi ipo, CRDB Federation Cup ipo.
Inaendelea. Ipo.
Afrika tumekuwa nafasi ya pili kwenye shirikisho. Big up sana wachezaji. Tunampongeza sana Mwalimu Fadlu, tunawapongeza sana management ya Simba, tunawapongeza sana mashabiki wa Simba. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri.
Kwa maana sasa hivi wote mko sawa, wote mna medali za CAF.
Sisi tunajizungumzia sisi, wao watajizungumzia wao.
Hatuwazungumzi wao.
Sisi tunasema tumechukua nafasi ya pili. Tunawapongeza wachezaji wetu.
Hatuwazungumzi wao Kisugu.
Kisugu
Ile kadi nyekundu kuna namna imehusika kwa kupokonya ubingwa, kufanya msishinde.
Aliyepewa kwenda kufanya maamuzi kutafsiri sheria ameshatoa kadi nyekundu. Lakini wenye akili timamu wameona, kwa sababu yeye kwa mujibu wa sheria namba 5 katika sheria 17 zinampa mamlaka kwenda kufanyaje? Kuamua.
Kuamua.
Uafrika umekwenda kuupa ubingwa Berkane.
Asante Kisugu.
Kwa sababu Berkane walisema wao wa Ulaya. Kwa hiyo Uafrika ukaamua kwenda kuwapa ubingwa watu wa nani?
Ulaya.
Nakumbuka kombe la dunia eh? Wao walisema ni watu wa nini? Kwa hiyo Afrika wameamua kuchukua ubingwa kupeleka wapi?
Kisugu, unaona nini kifanyike timu za Tanzania ili ziweze kuondoka na ubingwa msimu ujao?
Si kama Simba tunaendelea kujipanga. Naamini kwamba ligi inakwenda kuisha muda si mrefu, tunakwenda kufanya usajili. Tunakwenda kufanya usajili wa Champion League. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuwe watulivu. Tuonge mkono viongozi wetu, tuwape support technical bench, wanakwenda kufanya maamuzi, tunarudi tena Champion League.
Kisugu, wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Young Africans wameonekana haya matokeo kufurahi zaidi kuliko hata Berkane.
Alozoea kusema amesema tu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Ingetokea hata Simba angechukua ubingwa wangeendelea kufanyaje? Kusema. Lakini kila mwenye akili timamu, kila mwenye mtazamo ameiona Simba Sports.
Nyie kama mashabiki wa Simba sasa una lipi la kumwambia Rais wa Zanzibar ambaye alijitolea kuwalipia uwanja?
Nimpongeze sana Rais Hussein Mwinyi, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Wana Simba tunamuunga mkono. Namwambia Rais Hussein Mwinyi asijisikie unyonge, amepambana usiku, amepambana mchana. Ila namwambia Rais Mwinyi akae kijua, Uafrika umeamua kuchukua ubingwa kuwapelekea watu wa wapi?
Sio kwamba mbuzi zimesaulika huku Zanzibar.
Labda wewe kama uliziona ndio unaweza kusema.
Kisugu, tuangalie kwa namna ambavyo hili kombe lilikuwa linahitajika sana. Miaka ni mingi, 1993 mpaka leo hii 2025 ni miaka mingi sana. Kisugu, kwa namna ambavyo linaendelea kombe la shirikisho lakini na klabu bingwa, unadhani kwa namna ambavyo ligi zinaendelea, klabu bingwa, nini kifanyike kwa namna ya Simba lakini Mo Dewji, mchezo tumeuona hii leo, marekebisho kwa namna ambavyo kikosi
Mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja ameshuhudia. Afrika leo ilisimama kuangalia fainali ya shirikisho barani Afrika. Waafrika wenyewe tumeamua kuchukua ubingwa kupeleka wapi? Ulaya. Waafrika wamekwenda kuamua ubingwa umekwenda wapi? Ulaya. Nimwambie tajiri yetu Mohamed Dewji maarufu Mo, tuko nyuma yake, tuendelee kumpa support. Kazi wanaoifanya ndani ya klabu yetu tumeiona ni kubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tujisikie wanyonge, tuendelee kuunga mkono wachezaji wetu, tuendelee kuunga mkono viongozi wetu, kila mmoja amefanya kazi. Lakini niseme tu jambo moja, niwapongeze sana Wazanzibari, hususan wana Simba. Wameonyesha mahaba kwa timu yao, wamejitokeza.